Sasa nataka nikuulize, ni lini utaacha kuwa ni uwanja wa mpira? Nataka nikuulize, ni lini utaanza kujitegemea na kutembea kwa ujasiri na kuwa sokoni kwa gharama ya juu? Ngoja nikwambie kitu kimoja, ukiwa umeshiriki tendo kwenye uchumba, soko lako linapungua, thamani yako inapungua na possibility yako inapungua, si kwa wanadamu tu, hata kwa Mungu. Lakini ukishazaa, rafiki yangu, inawezekana ndo umeshafunga soko lako. Utakuja kupata wale ambao wameshawazalisha watu wengine, au utaanza kupata watu ambao wameshaoa. Ina maana mwisho wa mwisho unaanza kujuta, kuteseka na kung'ang'ania kile ambacho kimekukimbia, na unaanza kulia na kujuta hapa duniani. Usikubali kujuta hapa duniani, na wakati unaweza kujitunza na kitu cha thamani kikaja. Lakini kitu cha tatu unachojifunga nacho ni unapotengeneza scarcity mindset, kwamba mimi siwezi nikapata, au hichi kilichokuja ndo hicho hicho.